Namba isiyokuwa ya kibiashara ambayo ni non business TIN. Uko umuhimu ambao watu wengi wanapuuzia sana kuwa na TIN number ambayo sio ya kibiashara. Kwanza, ukiwa na TIN number ambayo sio ya kibiashara, jua kabisa kwamba utatambulika kisheria kama mlipa kodi. Hauwezi ukaitwa mlipa kodi na hauna TIN number inayotambulika kisheria. Lakini pia itakusaidia katika vitu vingi ambavyo unahitaji labda kwenye ajira. Wanahitaji watu TIN number ili upate ajira. Serikali inahitaji uwe na TIN number ili upate ajira. Lakini pia TIN number itakusaidia kwenye mchakato wa kupata leseni ya udereva. Yeah, katika process ya kupata leseni ya udereva, kivyovyote vile lazima watahitaji TIN number ambayo ni ya kawaida, ambayo sio ya kibiashara. Lakini pia uzuri wa TIN number ambayo sio ya kibiashara, pia unaweza ukaibadilisha kuwa business TIN number baada tu ya wewe kuanzisha biashara. Kwa hiyo mtu yoyote anayo haki ya kuwa na TIN number na ni muhimu kuwa na TIN number, lakini pia inatumika katika maeneo mbalimbali wakati wa mikopo, eh? TIN number hiyo inahitajika katika maeneo mbalimbali. Unapotaka kuomba mkopo lazima uwe na TIN number. Kwa hiyo karibu sana EMMA TECH tukusaidie kufanya application ya TIN number ndani ya dakika 5 tu utakuwa umeshapata TIN number na malipo baada ya kazi, sio kama unalipa, no, unalipa baada ya kufanyiwa kazi. EMMA TECH, we love you and because we love you we care. Thank you, bye.